Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. When I was praying, nikiwa kwa chumba changu cha maombi, nilikuwa naomba kwa ajili ya kuendelea kumkaribia Mungu na kuendelea kumtii Mungu zaidi. Praise God, hallelujah. Na kuendelea kumwomba neema Mungu anishikilie ili niweze kutembea kwenye maagizo yake. Praise God, hallelujah. Kwa maana Bwana ameniita kwa ajili ya watu wake. Praise God, hallelujah. Nitaongozaje watu wa Bwana kama sipotii maagizo yake? Praise God, hallelujah. Nilipokuwa naomba, God give me the message. Praise God, hallelujah. Ambayo ndiyo ambayo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Na baada ya hapo Roho Mtakatifu akiwa mwaminifu akanitolea hazina ya nyimbo. Praise God, hallelujah. Kwenye store. Praise God, hallelujah. Maana watu ambao wanatembea na Bwana, hazina yao ya nyimbo haitoki mwilini bali hutoka. Praise God, hallelujah. Clap again to Jesus. That's you see many new songs. Praise God, hallelujah. In this POG praise, the melody and everything. Praise God, hallelujah. Baadaye akaniambia, my son, go and tell my people. Akaambia, mwanangu, nenda kawaambie watu wangu, kawaambie wanangu kwamba ni kweli kabisa kwamba wao walikuwa waovu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Walikuwa waovu, walikuwa wakitumikishwa na shetani. Praise God, hallelujah. Lakini ni kweli kabisa kwamba ameokoka, amenirudia mimi. Praise God, hallelujah. Kwa it is true you used to be a sinner. Praise God, hallelujah. But now you are no longer a sinner. Praise God, hallelujah. Mungu anakuangalia kama born again. Praise God. Because you are born again, it is true you are going to be somebody. Praise God, hallelujah. So because you to be somebody, you must be born again first. You can't be somebody kama you are not born again. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Akaniambia kwamba kinachofanya mtu aweze kufika mahali ambako anastahili kuwepo, praise God, hallelujah, ni pale anapotambua kabisa kwamba ni kweli alikuwa ni mwovu. Praise God, hallelujah. Na baada ya kuokoka ni kweli ameokoka kweli kweli. Praise God, hallelujah. Akiwa ameokoka kweli kweli, hakika na kuhakikishia 100% anakwenda kuwa mtu wa tofauti kwenye maisha yake. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. That's what he spoke to me. Go and tell my people. It is true they are going to be somebody. Praise hallelujah. Wanakwenda kuwa watu wa tofauti. Lakini they must be really genuine Christian. Praise hallelujah. Watu wengi tunasahau kwamba tulikuwa tumetoka, tulikuwa waovu, kwetu tulikuwa waovu, tuna kitu kwa waovu. Praise God. Lakini baada ya kuokoka tunakuwa tuko half. Tuko nini? We are not real to God. Praise hallelujah. So if you are not real to God, kama hauko real, kama hauko ukweli, yani wokovu wako wewe sio wa kweli. Praise hallelujah. Hauwezi kuwa mtu wa tofauti. Praise hallelujah. Lakini kama ulikuwa ni mwovu kweli, nao unakiri ni kweli kabisa kwamba hata shetani anaweza kumwambia kwamba devil, it is true I used to be a sinner. It is true. I used to be a drunk. It is true. Praise hallelujah. But I'm telling you, devil, shut up your mouth. Now I'm a child of God. Pray. You must realize I'm a child of God. Shut up your mouths because I'm going to be somebody. I'm telling you, devil, right now, I'm really born again. Right now, I'm going to be somebody. And you will never stop it because it's unstoppable. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mwambie shetani kwamba nilipokuwa mwovu, nilikuwa mwovu kwelikweli, na kili nilikuwa mwovu, ulinitumikisha. Nilikuwa mzinzi, nilikuwa mlevi. Nilikuwa muongo, nilikuwa sina upendo. Nilikuwa sijui destiny ya maisha yangu. Nilikuwa sijui hatima ya maisha yangu. Lakini saizi ni kweli nimeokoka. Praise God, hallelujah. So kwa sababu ni kweli nimeokoka, you will never stop my destiny. Praise God, hallelujah. Ulipoweka uzio mimi napita because I'm a child of God now. I'm going somewhere. Praise God, hallelujah. I'm going to be somebody. Praise God, hallelujah. Mahali ambako wakuu wa nchi wanakaa, mimi napita nakaa juu yao. Oh my God. Praise God, hallelujah. Nao pia wakuu wa nchi watakuja na kunyenyekea mbele zangu. Praise God, hallelujah, because now you are a child of God. Lakini many of us tunashindwa kufika mahali ambako Mungu anataka tufike kwa sababu we are not genuine Christian. We are not really born again. We are going to the church Au tunaingia kwenye nyumba ya Bwana lakini bado kuna vitu ambavyo tumevishikilia. Kwa kama kuna vitu ambavyo umevishikilia, don't expect you will be somebody. Praise God, hallelujah. Don't what? You be what? Somebody. Hakuna mtu ambaye shetani anamwogopa kama mtu ambaye ni genuine born again. Praise God, hallelujah. Yaani mtu ambaye ameokoka kweli kweli. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka kweli kweli, he is unstoppable. She is unstoppable. Praise God, hallelujah. Watu ambao kweli kabisa ndani wamembeba Kristo, they are unstoppable because they are going to be somebody somewhere. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. And I remember when nimekaa nyumbani, nikaa nimekaa baada ya kumaliza kuoga, nikakaa nikamaliza maombi, kusubmit everything to the Holy Spirit. Praise God, hallelujah. Because I don't know the word of God. Me is family la Mungu. Who knows Holy Spirit? So I must submit everything to the Spirit of what? Of God. That's the meaning of obedience. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa sababu baba mtii mwana, si ndio hivyo? Na mwana mtii nini? Mtii baba. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Kwa ina maana kwamba kama mimi nimeitwa kumtumikia Mungu, kitu cha kwanza ni lazima ni submit kila kitu kwa Roho Mtakatifu. Because nobody knows Jesus, nobody knows the word of God. It's only the Spirit of God knows the word of God. Praise God. So if you submit your mind, you submit your eyes, you submit your brain, you submit your mouth, you submit your heart, your soul, your spirit. Praise God. Come on, Holy Spirit, take control because you are the one you are going to teach the child of God. Praise God. You are here not to hear me, you are here to hear the Spirit of God. Who knows the word of God is only the Spirit of God knows the word of God. So if I can't submit everything to the Spirit of God, I will teach with my own strengths. Praise God, hallelujah. Nitafundisha watu kwa akili yangu mwenyewe. Praise God, hallelujah. Clap again to Jesus. Basi wakati nimesubmit tayari, nikaa nimeingia, nikaa navaa, nipo kwenye kioo. Praise God, hallelujah. Najiangalia kwenye kioo na kaa navaa. Nikaanza kusema ndani, nikasema, yani shetani, yani namna ambavyo nilivyokuwa sina thamani mimi wa kutupwa, leo Bwana ananivisha hivi ni kazini. I can't. I can't. Oh my God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Nikamwambia wazi, nikamwambia no, no, no. Nimekaa kwenye kioo navaa, nafunga tai, navaa suti, nasema yaani kwendo ni kazini kweli aliponifikisha Bwana hapa. Oh, I'm telling you. Yani utapiga mark time. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Nikamwambia utapiga mark time. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Maana siko tayari kurudi kule ambako nini nilikuwepo. Praise God, hallelujah. Because my desire is to be somebody. My desire to be somewhere. Praise God, hallelujah. I told him, shut up your mouth, I'm not your type. Praise God, hallelujah. I told devil, shut up your, I'm not your type and I'm not foolish. Na naongea niko peke yangu, naongea kwenye kioo. Naambia devil, shut up your mouth. I'm not a foolish. Siwezi tena kurudi kule chini ambako nilikuwa navaa nguo za viraka, nashona hapa, nashona hapa, nikiwa na mia nashona nguo. Praise God, hallelujah. Praise God. Now I'm dressing something and you want me to pull me off. I can't allow it. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Many of us, we forget where we are coming from. And another thing, vitu vingine ni kwamba kama kuna vitu ambavyo vinaitwa uovu umevishikilia, don't expect hata aje mtumishi wa Mungu ambaye is the highest anointing. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Remember in the days of Judas Iscariot, siku ya nini? Judas Iscariot, praise God, hallelujah. Anasema alikuwa amekaa chini ya highest anointing. Praise God, hallelujah. Nadhani nikisema highest anointing kama anaelewa, si ndivyo? Kwamba alikuwa amesubmit chini ya upako ambao nini huko nini? Yaani uko juu ambao huelezeki. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Lakini kuna tabia ambayo Yuda Iscariot alikuwa nayo, hakutaka kuiacha. Aliokoka, alimfuata Yesu, lakini kuna tabia ilikuwa ndani, hakutaka nini? Kuiacha. Praise God, hallelujah. Tabia ya tamaa, kupenda nini? Pesa. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwa hiyo ilimpelekea Yuda kwenye umauti na sio kwenda kuwa mtu mkuu. Praise God. Leo hii Yuda anakumbukwa kwa usaliti. Praise God, hallelujah.
That's why many of us katika kanisa tunaokoka, lakini kuna tabia ambazo tumezishikilia ambazo mwisho wa siku inakuja kutokea kwamba huyu mtu aliokokaga lakini alikuwa ni muovu sana. Praise hallelujah. Alikuwa ni mtu mbaya sana. Praise hallelujah. Wakati lengo la wewe kuokoka ili uje kusifiwa kwa nini? Kwa uzuri, sio kwa nini? Kwa ubaya. Praise God, hallelujah. Kwa Yuda kuna tabia ambayo nini? Alishikilia kwa japokuwa alikuwa chini the highest anointing, under the highest what? Anointing. Lakini je, alikuwa delivered? Hakuwa delivered. Clap a hand to Jesus. Isiwe hivyo kwako wewe. Clap a hand to Jesus.